Nani?
Naitwa Mwalilei Sameji.
Unaitwa?
Mwalilei Sameji.
Ehe, nini kimetokea?
Kilichokuwa kimetokea wakati wa mahubiri, ukasema kwamba kila mtu ashike sehemu inapomuuma.
Ndio.
Nikashika kwenye mguu na kwenye macho.
Ehe. Ndio.
Kwenye macho ilikuwa hata halitingishiki wala nini.
Ehe.
Lakini wakati ile ulivyomaliza, kila nikifanya hivi jicho linafanya nini?
Eh.
Linacheka.
Linatembea kawaida sasa na linaona vizuri.
Yes. Amen.
Na maumivu yamepotea.
Kuona halioni vizuri, halioni.
Ehe.
Ila hata kwa mguu nilikuwa natembea na fimbo.
Ehe.
Lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu nimetembea peke yangu kuanzia kule hadi hapa.
Ehe. Umetembea bila fimbo kutoka kule.
Yes. Hey.
Pigia Bwana Yesu makofi ambayo ni mazuri zaidi.
Amen.
Yesu Kristo aliyeponya jicho pamoja na mguu amalize na matatizo yaliyosalia na yasirudi
Amen. Oh. Amen. Tena.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hongera sana kwa ufungulivu. Labda utukumbushe majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwalilei Sameji Sheiza.
Mm. Aha, natamani kujua pale mbele umeshuhudia kwamba jicho lako lilipata shida, lakini leo umeweza, hatua ya kwanza ya ufungulivu imeonekana, umeweza hata kulizungusha tu. Pengine kwa mimi na kwa watu ambao tunatamani kujua chanzo cha tatizo kilikuwa ni nini mpaka jicho lako kufikia kwenye hali hiyo.
Yaani ilikuwa hivi ni mwezi wa 11.
Ndio.
Nimetoka zangu kazini, kaa jino hili linafanya nini?
Mm. Mm.
Linaniuma upande wa juu.
Ndio, jino sasa upande wa kushoto, upande wa jicho.
Ehe.
Mm.
Sasa nikafanyaje? Nikaenda kwenye maduka haya ya dawa za asili.
Dawa. Ndio.
Nikafika pale wakanipa.
Mm.
Bibi yangu alikuwa anaumwa, yeye anakaa maeneo ya Mwanzo Mgumu.
Ndio.
Nikatoka pale nikaenda kule nikanunua na dawa za nini, za maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Nikafika pale nikalala, nikachukua dawa zile nikafanya nini, nikapiga.
Mm. Mm.
Wakati wa kupiga nikamaliza,
Zilikuwa ni dawa za, sio dawa zile za hospitali. Ni dawa tu za asili kama mitishamba tu.
za asili kama za mitishamba, lakini zimewekwa kwenye nini, kwenye vichupa.
Mhm. Ndio.
Unaweka kwenye nani yako, unapiga nini, ehe.
Kama mswaki. Ndio.
Ukishamaliza unakaa kama nusu saa hivi, ukishamaliza una nani, afu unaendelea kulala.
Mm.
Asubuhi kaamka, mimi nikaamka zangu kwenye mashughuli zangu, nikaondoka.
Mm. Ndio.
Lakini wakati nimeondoka, lakini nikarudi zangu nyumbani. Niliporudi nyumbani nikasikia kama kuna maumivu yanafanya nini, yanapanda juu ya nini, ya jicho.
Mm. Mm. Mm.
Nikajiuliza hiki kitu gani?
Mm. Mm.
Nikaenda duka la madawa nikaelekeza, akaniambia una nini,
Mm.
una allergy.
Ndio.
Wakanipa vidonge vile vya allergy nikatumia.
Mm. Mm.
Nilivyotumia vile vitu vikafanya nini, vikaachia.
Mm. Ndio.
Nikaendelea kukaa, nikaendelea kukaa, lakini hapo ikaanzia tena nini, miguu.
Mm.
Lakini miguu hii ilikuwa inauma huku yote miwili.
Kwa hiyo tatizo lilianza jino, ukatumia dawa, ukaanza kusikia kichwa upande wa jicho, halafu ikahamia tena kwenye miguu.
Kwenye miguu kahangaika nayo, nikamwambia kwa sababu hapa tuko wawili, bora nirudi nyumbani kwetu wakaniuguze kule, nikikaa sana nitafanya nini, nitarudi.
Ndio. Mm. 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 Ulikuwa unaumwa kiasi gani mpaka ukaamua kwenda kuuguzwa nyumbani? Tatizo lilikuwa kubwa kiasi gani?
Ilikuwa tatizo sio kubwa sana, ila kwa sababu nimeona, kwa sababu ilikuwa miguu ndio ilikuwa inafanya nini, inauma zaidi.
Mm. Mm. Ndio.
Alikuwa hataki niende, lakini mimi nikamlazimisha, nikamwambiaje, kwa sababu sasa hivi maisha yenyewe yashakuwa ni magumu, bora wewe ubaki uendelee na mambo mengine, ila mimi niende nyumbani nikafanye nini, nikauguzwe.
Mm. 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 Ndio.
Akanikubalia, akanipeleka hadi nyumbani, akarudi.
Mm.
Kaendelea hivyo hivyo, yaani tuseme kurudi kwake ilikuwa ni mwezi wa 12, ile siku ya nini, ya mwaka mpya.
Mm. Ndio. Wakati huo wote ulikuwa hujaenda hospitali kuangaliwa jicho au lilikuwa?
Hapo nilikuwa bado sijaenda hospitalini, ila tu alikuwa ananipa dawa, nilikuwa nafanya nini, nazitumia.
Ndio. Mm.
Nikarudi kwake pale, nikaona kama mambo mengine anayonifanyia sielewi.
Mm. Mm.
Nikaamua nirudi zangu. Niliporudi kwangu, nikafika pale nilikuwa mzima kabisa.
Mm. Ndio.
Nikasema hii hali sielewi, Ngoja niende wapi? Hospitalini huku Kibaha huku kuna hospitali ya macho.
Mm. Mm.
Na kweli nikaenda, nikaingia kwenye chumba, wakaniambia nina allergy.
Mm. Mm.
Wakaniandikia dawa za nini? Za shilingi 47,000.
Ndio.
Nikarudi tena nyumbani.
Mm.
Nilivyorudi nyumbani kaendelea kutumia zile dawa na kagua kagua hivyo hivyo na nani.
Mm. Mm.
Sasa jicho hilo likafanya nini?
Mm.
Likaendelea kutoka, yaani lina ziba, sioni.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa nikajiuliza, sasa shida hii ni nini?
Mm.
Nikamwambia basi kama hapa mmeshindwa kujua chochote, mimi niondoke wapi?
Mm.
Niende Tanga.
Mm.
Nikaondoka Tanga mwezi wa 3. Kweli nikaenda Tanga kule. Ile siku ya kwanza niliondoka siku ya Jumanne.
Ndio.
Fika pale jicho likaanza kuniuma.
Tena.
Linaumia sehemu hizi za hapa hizi.
Mm.
Nikachukua dawa, nikazitumia zile dawa, nikakaa kama nusu saa.
Mm.
Ile hali ikafanya nini? Ya jicho kuuma ikaachia.
Mm.
Nikalala hadi asubuhi Jumatano. Ile Jumatano mamangu alotulisi sisi
Ndio.
akasema uje nyumbani.
Mm.
Mimi nikapanda bodaboda nikaenda hadi nyumbani kwake. Na maana ile siku ya Jumanne ndio yule bwana akanitumia hela ili ya kwenda sehemu yoyote ya kujua kama mimi nateseka na nini.
Mm. Mm.
Kesho yake akanipeleka, nikaambiwa kwamba kule mimi nina duazi kwenye jicho.
Mm.
Lakini hapo kuangalia kwenye jicho lilikuwa linaangalia, lakini kwa mbali, kwa mbali sana.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Akaniambia wewe una duazi, kuna vitu vingine akaniambia.
Mm.
Akaniambia wewe kama kukuhudumia vitu vyote ni shilingi 13,000.
Huko ulikopelekwa ukaambiwa una duazi. Duazi ni nini?
Duazi ni mambo ya jino.
Ambayo imepelekea mpaka changamoto ikahamia kwenye jicho.
Ehe, na hapo nilikuwa naangalia, lakini naangalia kwamba kwa mbali sana.
Mm.
Sasa pale akaniambia unatakiwa uwe na kuku wawili nikutengeneze.
Mm. Mm.
Kweli kuku wale akatengeneza siku ya Jumamosi akanihudumia, sababu nilikuwa naumwa na miguu hata kusimama nilikuwa siwezi.
Mm.
Akanihudumia pale, ikipomaliza akaniambia niwe nafanya nini? Niwe nachuchumaa halafu ninyanyuke.
Mm. Mm.
Kafanya hivyo hivyo nahangaika, lakini Mungu ni mweza.
Mm. Mm.
Nikanyanyuka na mamangu tukarudi nyumbani.
Mm.
Kuna dawa alizokutugia aina hizi mbili.
Mm. Mhm.
Kuna moja ile ukinyosha kunywa ile asubuhi hadi saa 6 ndo nakula chakula.
Mm. Mm. Ndio.
Hadi zile dawa ikafanya nini? Ikaisha.
Mm.
Niko vile vile naangalia lakini kwa mbali sana.
Mhm.
Sasa siku hiyo sasa ganzi ilikuwa, yani vitu vilikuwa vimejaa sana kwenye jicho langu.
Mm.
Nikasema hiki ni kitu gani?
Mm.
Mbona hii haitaki kuachia? Nikaenda duka la madawa.
Mm.
Kuna dawa hizi za kumimina hizi za maji.
Mhm.
Shilingi 3,000 wanauza. Wakanigaia, nikarudi nyumbani. Ile asubuhi, ile mchana nikaweka. Hali ikaweka tu vizuri.
Ndio. Ndio.
Nikasema ikifika jioni nitaweka tena ili asubuhi niamke vizuri.
Ndio.
He, ile usiku nimeweka. Nashangaa jicho halioni.
Ndio chanzo cha jicho kuwa halioni kabisa.
Ndo hali ikawa kama hivi. Na nikarudi nyumbani nikaja huku Dar nikiwa tu jicho ndio halioni, lakini lina mwelekeo ni mzuri tu.
Mm.
Lilivyoingia tu mle ndani mwangu ndo mambo yakabadilika.
Mhm.
Nilikuwa siumwi na mguu huu, lakini mguu kanianzia humo humo ndani, jicho, mambo yakabadilika.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa ikafikia sasa wachange ili nipelekwe wapi? Hospitalini.
Mm.
Wakajuzi Jumaa ndo akanipeleka hospitali ya Masaki huku, hospitali ya macho.
Ndio. Ndio.
Kufika kule walivyoangalia wakasema wewe kwa sababu hili jicho huku ndani
Eh.
kuna uvimbe, halafu kuna mishipa imefanya nini?
Ndio. Mm.
Imebana.
Mm.
Sasa hapa cha msingi hapa natakiwa utafute hela, kama nikupelekwa Muhimbili, huyo mtu akapimwa kwenye kipimo kikubwa.
Mm. Ndio.
Ndo nikarudishwa nyumbani.
Mm.
Ndo sasa familia ndo wanahangaika kujua wakishapata hela wanipeleke Muhimbili wakajue shida ni nini kwenye jicho langu.
Lakini sasa mimi nasimama juu ya mume wangu, namwambia mimi hata kama nitaenda huko, lakini lazima niende wapi?
Ndio.
Kwenye maombi.
Ndio.
Mungu anafungua sehemu yoyote. Huwezi ujua, wewe unaning'ang'aniza mimi niendelee kukaa hapa, mambo akazidi kung'ang'aniza hapa, lakini mimi nikitoka nikisema niende kwenye maombi, Mungu akasimama na mimi na Mungu akaniokoa na nikapona na nikawa mzima.
Katika ibada ya siku ya leo, jinsi ambavyo Yesu amekufungua, umeweza hata kusogeza jicho. Mwanzoni jicho lilikuwa haliwezi kusogea kabisa.
Yaani ile jicho ilikuwa yani hata ukisema ufanye hivi, mwanzoni kweli ilikuwa linazunguka, lakini katika hali ya hivi naona siku ngapi hizi ndio kama vile vitu vimefanya nini, vimeshika sana kwenye jicho langu.
Mm. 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 Mm-hmm. Hali uliyokuja nayo na hali ulionayo sasa hivi, utofauti ni upi?
Kwa siku ya leo kweli namshukuru Mungu.
Mm.
Kwa kweli nimekuja na fimbo. Mimi natembea na fimbo na nimeletwa hapa na bodaboda na mume wangu.
Mm.
Mimi naishi Kinyerezi.
Mm. Mm.
Kanileta hadi hapo kwa sababu pikipiki yake ikawa imekata mafuta. Nikamwambia mimi nitajitahidi kufanya nini? Kutembea na hii fimbo. Lazima nitafika wapi? Kanisani. Na kweli nimefika pale nikakuta wale mama wanaohudumia, akasema kwa sababu wewe unaumwa, takiwa uzunguke uende maeneo ya kule. Na kweli nachechemea huku naenda hivyo hivyo, nikaenda ndo nikakaa. Sasa wakati wa maombi kama vile kila mtu ashike sehemu inayomuuma, sababu mimi ninaumwa na sehemu nyingi, na ganzi, na jicho na mguu.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana vitu vyote nilikuwa nifanya nini?
Mm. Mm.
Nimevishika.
Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutembea tu hivi hivi tu peke yake bila fimbo, nilikuwa mimi siwezi.
Mm. Mm.
Nashikilia nini? Fimbo ndo natembelea nayo.
Unajisikiaje baada ya kuweza kutembea mwenyewe?
Na kwa kweli namshukuru Mungu, ni mwaminifu.
Mm. Na jicho ambavyo maumivu yamekuacha.
Namshukuru Mungu kwa sababu hata vitu vingine nilikuwa si nani. Yaani nachoomba tu Mungu, kwa sababu Mungu ni muweza, atasimama na mimi, hivi vitu vyote vilivyokuwepo chini vyote vitakaa sawa pamoja na jicho langu.
Mm. Mm-hmm. Amina, hongera sana.
Amina.